When Peter was with Jesus,
Wakati Petro yuko na Yesu,
Jesus said, ask Peter, what these people want?
Yesu akamuuliza Petro, watu hao wanataka nini?
And Peter said that they need tax. They need tax. We need to pay tax.
Okay, akasema watu hao wanataka ushuru, mimi na wewe.
Me and you, you know Peter. You know Peter was someone who has a great faith.
Unajua Petro alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa, kwa hiyo aliamini kila kitu kwa Kristo.
So he believed everything to Jesus. So he said that if they catch you, they will catch even me.
Akasema kama wakikukamata wewe, watanikamata mimi pia,
Because we didn't pay the tax.
kwa sababu hatujalipa ushuru.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So Jesus tell him to go to the river, to catch the first fish
Kwa hiyo akamwambia aende baharini ashike samaki yule wa kwanza
and to take out the money from the tax.
na atoe fedha iliyoko ndani ya yule samaki kwa ajili ya ushuru.
Hallelujah.
Haleluya!
It was so simple.
Ilikuwa rahisi sana.
Jesus can make the miracle. He can put his hand into the pocket and take out the money, even if it was not in his pocket.
Yesu alikuwa anaweza kufanya lolote, miujiza yoyote, hata kuweka mkono wake mfukoni na kutoa fedha hata kama haikuwa mfukoni mwake.
But he made Peter
Lakini alifanya kwa Petro,
to search for the first fish
akamfanya atafute yule samaki wa kwanza
and to get a miracle.
na kupata muujiza.
So, a miracle is the good things to us.
Miujiza ni mambo mazuri kwetu.
If you don't live by miracle,
Usipoishi kwa miujiza,
you are living by desire.
unaishi kwa matamanio.
Hallelujah.
Haleluya!
And you are not, the man of God who is saved should not, should live always with miracle.
Mtu wa Mungu ambaye ameokolewa anapaswa kuishi kwa miujiza kila itwapo leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Everything that you are doing,
Come again.
everything that you are doing
Kila kitu unachokifanya
shall be accomplished in a miracle way.
kitaweza kutimilizwa kwa namna ya kimiujiza.
So if you don't think at all,
Kama hautafakari kabisa,
there's nothing will happen.
hakuna kitakachotukia.
If you does not plan, nothing will not happen.
Kama hautapanga, hakuna kitakachotukia.
If you don't dream, nothing will not happen.
Kama hautaota, hakuna kitakachotukia.
So make sure you have a dream.
Hakikisha una ndoto.
Plan well.
Panga vizuri, panga vyema, weka maono yako.
Make objective. Hallelujah. Make something to do.
Haleluya! Weka yale mambo yaweze kwenda.
Choose how you are going to accomplish.
Chagua ni kwa namna gani unaweza kuyatimiliza.
Hallelujah.
Haleluya!
You must follow the steps.
Unapaswa kwenda hatua kwa hatua.
Hallelujah.
Haleluya!
And God will guarantee the miracle of what you are doing.
Na Mungu atakuhakikishia miujiza katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There are something in life start with dream.
Kuna vitu katika maisha vinaanza na ndoto.
There are something start with dream.
Kuna vitu vinaanza na ndoto.
In the book of Genesis 37, verse 5,
Katika kitabu cha Mwanzo 37
something in life starts with dream.
kipo kitu katika maisha kinaanza na ndoto.
If you dream bad,
Ukiota vibaya,
you can receive the wrong thing.
unaweza kupokea mambo ambayo hayakustahili kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
You dream about someone robbing you.
Unaota mtu anakukaba
And when you wake up, you find the structure on your neck.
na unapoamka unaona ile kama mikono ya mtu katika shingo yako, makunyanzi.
You dreaming about to be success,
Unaota kuhusu kufanikiwa,
but you are not searching for success.
lakini wewe hautafuti mafanikio.
But if you dream someone has made accident onto your feet,
Lakini ukiota kama mtu amekujeruhi katika mguu wako
and you wake up and you find that you are not working well,
na ukaamka ukaona mbona sitembei vizuri,
you believe onto that dream.
unaamini kuhusu hiyo ndoto.
But when you dream about being success,
Lakini ukiota kuhusu mafanikio,
when you dream about the good things and the great work,
ukiota kuhusu mambo
His to his brother, and they hated him even more.
Mwanzo 37 mstari wa 5 inasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Hallelujah. At first time he dreamed.
Haleluya. Come again.
At first time he dreamed.
Kwa mara ya kwanza alipoota,
He tells his brother.
aliwaambia ndugu zake,
And they make an analysis of that dream.
wakafanya tathmini ya ile ndoto,
And they found that it is our young brother, but he wants to colonize us.
wakasema, huyu ni mdogo wetu, lakini anataka kututawala.
You know, this dream is clear.
Unajua ndoto imenyooka,
The dream is clear.
ndoto imenyooka, iko wazi.
Hallelujah.
Haleluya.
There are other dreams that need to be translated.
Kuna ndoto nyingine lazima zitafsiriwe,
But there are dreams that is very, very direct.
na kuna ndoto nyingine ambazo ziko wazi, zimenyooka,
That does not require you to be translated.
haihitaji utafsiriwe hizo ndoto, zimenyooka, ziko wazi.
It is direct. Hallelujah. If there is something which is wrong with going to happen,
Haleluya. Kama kuna kitu kibaya kinaenda kutukia,
you dream it.
umekiota,
And you find yourself as you are dreaming it, you escape from the trap.
unaona pale unapoamka kama umetoka katika ule mtego.
And after doing the step that you dreamed,
Baada ya kufanya hatua kadri ulivyoota
the trap and you escape from the trouble because you dreamed.
na ukatoka katika ule mtego ulioota,
Because of the dream that you dreamed,
kwa sababu ya ile ndoto uliyoiota,
you need to be so, so active
unapaswa kuwa imara sana
with your dream.
na ndoto yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The dream must be greater.
Ndoto inapaswa kuwa kubwa.
If myself I dream to eat maybe ugali and the meat,
Yeye akiota anakula ugali na nyama,
that is not a dream.
yeye kwake sio ndoto.
Hallelujah. The dream must be great. Hallelujah.
Ndoto inapaswa kuwa kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you dream something which is small, it's not a dream.
Ukiota kitu ambacho ni kidogo sana, hiyo sio ndoto.
Your dream must make others to be trembled.
Ndoto yako inapaswa kuwafanya watu wengine watetemeke.
Something which makes some people to be trembled is a big.
Kitu ambacho kinafanya watu wengine watetemeke ni kitu kikubwa sana.
Your dream must make some people to hate you.
Ndoto yako inapaswa kufanya watu wengine wakuchukie, hata kaka yako.
Even your brother. Hallelujah.
Haleluya.
Even your sister.
Hata dada yako,
Because it is greater one.
kwa sababu ni kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what we call a dream.
Hiyo ndio tunaita ndoto.
That's why the Bible says, and Joseph dreamed.
Ndio maana maandiko yanasema na Yusufu akaota ndoto.
Until there is no change.
Kama vile
There is no change.
hapo hakuna mabadiliko.
But the Bible says, after telling his brothers,
Lakini maandiko yanatuambia baada ya kuwaambia ndugu zake ile habari,
and the brothers start to hate him
ndugu zake wakaanza kumchukia
because it is huge.
kwa sababu ni